Ishu ya Margaret Nduta ambayo pia imekuwa ikitrend tu hapa nchini Kenya baada tu ya Wakenya pale katika mitandao za kijamii kuweza ku raise alarm siku chache tu ama siku moja tu ikiwa imebakia tu masaa kadhaa aweze kuhukumiwa Margaret Nduta kule Vietnam. Wakenya ambao pia waliweza ku raise alarm. Kumbuka tu vitu vingi vinaendelea kufanyika na pia vitu vingi tu vinaendelea kuwa exposed kuhusiana tu na safari yake ambayo pia ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa amepangiwa kuenda Saudi Arabia, lakini haijulikani vipi aliweza kufika Vietnam, na ni issue ambayo pia iliendelea tu kuweza kuzua gumzo pale katika social media. Lakini government ya Kenya tu imeweza kusema kwamba tayari tu imeweza kuanzisha uchunguzi kuweza kujua mengi zaidi, na imesema kwamba itakuwa inaanza tu na familia yake ambao pia ni mandugu zake, mamake mzazi, ili kuweza kujua conversation ambazo pia walikuwa na have before tu aweze kuondoka hapa nchini Kenya, kwa sababu ni kesi ambayo pia watu wengi tu zaidi wameweza kuichukulia kwa uzito fulani na kuweza kuambia tu serikali iweze kuingilia kati. Kumbuke tu Vietnam iliweza kupatia serikali ya Kenya miezi 2 ama 2 months kuhakikisha kwamba imeweza kumaliza kitu ambacho pia inaangalia, la si hivyo tu huenda tu Margaret Nduta akaweza kuhukumiwa tu. Kumbuke tu sheria za kule Vietnam tofauti kabisa na sheria zingine za hapa nchini Kenya, kwa sababu huko ukipatikana na issue kubwa kama ya ufisadi ama kama unafanya drugs trafficking, basi unauliwa ama hiyo tu inakuwa hukumu ya kifo, kitu ambacho pia Margaret Nduta aliweza kujipata ndani na watu wengi tu zaidi. Kama jinsi nilivyokuambia, wameendelea tu kuwa exposed na serikali imeweza kusema kwamba watu wote tu ambao pia wameweza kutajwa katika hiyo issue nzima wataweza kuchunguzwa, ikiwemo tu agent ambaye pia aliweza kumpeleka Margaret Nduta kule Vietnam kupitia tu ndege aliyosema kwamba alikuwa anaelekea Saudi Arabia, na kuweza tu pia kuchunguza familia yake, baadhi ya ndugu zake na pia tu mama yake mzazi, kwa sababu ni issue nzima ambayo pia inafaa iweze kuchunguzwa kwa undani sana, kulingana tu na serikali ya Vietnam ambayo pia imeweza kupatia Kenya muda wa kuweza kufanya uchunguzi zaidi, kuweza kujua kama Margaret Nduta hizo dawa zilikuwa zake ama dawa ambazo pia alikuwa tu ameweza kuwekewa, ili tu baadaye mwisho wa siku akaweza kushikwa nazo, kwa sababu ni issue ambayo pia iliweza kuwashtua watu wengi zaidi, kwa sababu ni aliweza kushikwa back 2023, sasa hivi ni 2025. Na ni issue ambayo pia imeweza kaa kwa muda mrefu zaidi. Serikali tu ya Kenya haikuwa inafuatilia, lakini baada tu ya kuweza kusemekana kwamba anawekewa hukumu ya kifo, basi ni kitu ambacho pia Wakenya waliweza ku raise alarm pale katika social media, kuomba tu William Ruto aweze kujitokeza na kuweza kumsaidia. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow pale katika social media, kuweza kujua inaenda vipi. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.